Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Mheshimiwa Mafuwe anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuleta mbegu mpya za migomba yenye tija na ya kibiashara?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia kituo cha utafiti wa kilimo cha TARI Tengeru imefanikiwa kutumia teknolojia ya chupa kwa maana ya tissue culture katika kuzalisha mbegu bora aina ya Taliban 1, Taliban 2, Taliban 3, Taliban 4, FHI 17 na FHIA 23 ambayo ina ukinzani dhidi ya magonjwa kwa maana ya madoa meusi na Panama kwa maana ya banana wilt ambayo yamekuwa yakiathiri tija na uzalishaji wa zao la migomba. Uzalishaji wa miche hiyo pia unafanyika kupitia vituo vya utafiti vya TARI Uyole na TARI Maruku. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 30 Aprili mwaka 2023, jumla ya miche 30,000 imezalishwa na kusambazwa kwa wakulima katika mikoa ya Kilimanjaro miche 5,000, Kigoma miche 9,000 na Kagera miche 9,000. Uzalishaji na usambazaji wa miche hiyo unaendelea ili kuwafikia wakulima katika mikoa ya Morogoro, Mbeya, Arusha na maeneo mengine yenye fursa ya uzalishaji wa zao la migomba ili kuwezesha wakulima kupanda mbegu bora za migomba na hivyo kuongeza tija na kipato cha mkulima. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu wa mwaka 2023/24 serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania imepanga kushirikiana na maabara binafsi za Crop Bioscience na Maua Mazuri kuzalisha na kusambaza takribani miche milioni 1.5 ya migomba aina ya Grand Nain ambayo itasambazwa kwa wakulima wakiwemo wakulima wa mkoa wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa naomba nimtaarifu Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba hiyo miche ya migomba Hai haijafika. Kwa hiyo niombe sasa commitment ya serikali. Kwa kuwa zao hili ni zao muhimu sana katika jimbo la Hai, ni lini mtatuletea miche mipya ya migomba kuondoa changamoto tulionayo? Lakini swali la pili, kwa kuwa zao la mgomba linaenda sambamba na zao la vanila, lakini zao la vanila kwa sasa bei imeshuka sana ukilinganisha na ile ya dunia. Sasa hivi kilo moja ni shilingi 20,000, lakini inatokana na bei ya mazao yanayotokana vanila yanayotoka nje ya nchi yanakuja kwa wingi. Je, serikali ina mpango gani wa kuzuia mazao ya vanila yanayotoka nje ya nchi ili zao hili liweze kuongezeka bei hapa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa mbunge, ni kwamba kwa kuwa sasa hivi serikali inaendelea na utaratibu wake wa teknolojia ya chupa kwa maana ya tissue culture kwenye zao la mgomba kama ambavyo ameeleza, na anataka commitment ya serikali kwenye kupeleka miche hiyo. Nimhakikishie tu kwamba serikali itapeleka kulingana na mahitaji ya eneo husika. Kwa hiyo kusema lini exactly kwa wakati huu hatuwezi kutaja moja kwa moja, lakini tuhakikishie wananchi wa Hai kupitia mbunge wao, serikali itapeleka miche katika baadhi ya maeneo ya jimbo la Hai. Lakini swala la vanila ni kwamba tumechukua wazo la mheshimiwa mbunge, serikali itafanya tathmini ili kuweza kusaidia zao hilo la vanila. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tuna